Mwanzoni nilimpenda kiukweli, tukakubaliana mpaka wakatoa mahari nyumbani, tukafunga ndoa. Tulifunga ndoa wenyewe tukakaa. Si unajua mtu unapokuwa naye huwezi ukajua tabia yake kiundani. Ni ile tu unajua vijijini mtu anakuja kuchumbia tu from nowhere unakubali. Kwa hiyo ndo nikawa nimekuwa naye kimahusiano, tumekaa. Sasa siku zinavyozidi kwenda na yeye ndio anazidi kubadilika. Tumekaa ikafika mwezi wa 8, ikafikia wakati wa kulima. Kule mnaandaa mashamba bado mapema. Sasa ile kuandaa mashamba, jua unajua ile jua la mwezi wa 8 ile linavyokuwa gumu babangu. Tumeandaa mashamba vizuri. Mwezi wa 9 mvua inanyesha ya kwanza, haikunyesha. Ikabidi tulime hivyo. Ardhi ngumu babangu, nalima mpaka vumbi kwenye pua. Tumelima, mvua ikanyesha ya kwanza, tukaacha shamba letu tukaenda kulima la kaka yake. Sasa unajua mimi kule kwao ni porini, kwetu mimi angalau kidogo maisha simple kidogo. Sasa ile mikiki mikiki nikawa naumwa. Mazingira ya kule kwa kweli sio mazuri, ni machafu tu kiufupi.
Yaani kivipi huko?
Kwanza kisima kama kisima. Wewe mimi kama mimi au mtoto wa miaka 5 akiingia hawezi kufa.
Yaani kisima.
Kisima kama kisima ni kibwawa fulani hivi, swimming pool ni kubwa. Ni kifupi, yani kimefukuliwa kidogo, yani kama kando kando ya bahari afu mtu kafukua. Sasa kile pale kisima ndo mnachota maji ya kunywa, maji ya kupikia, yani ndo kila kitu. Mbwa anaingia mule anaoga, mnakunywa nyinyi, yani mnasubiria sometime unamkuta mbwa anaoga mule, unakaa pembeni unasubiria maji yatulie, uchote ndo ukaweke ndani ya kunywa. Sasa kule ninakokaa mimi visima ni virefu, kule nilikoenda ni kifupi. Sasa nikawa nasumbuliwa na nini? UTI. Na siku zote mgonjwa, ukiwa mgonjwa huwezi kufanya kazi. Sasa yule mbaba yule nilikuwa nakaa naye, kila nikimwambia bwana ye, mimi naumwa. Babangu, ukimwambia naumwa mwenyewe anakupiga kwanza ndo anakupeleka hospitali.
Yaani anakupiga yani kivipi yani tu?
Yaani hataki kusikia mtu kwamba unamwambia naumwa. Kwa mfano binafsi yangu wewe kwamba wewe mpenzi wako kwambia mimi naumwa, si lazima utamjaji unaumwa nini. Anakujibu. Hataki kujaji. Anakuzaba makofi ndo unapeleka hospitali. Haya, kanipiga mara ya kwanza. Akanipeleka hospitali kaka yake. Yeye akishakupiga hivyo sasa anajua atafokana kaka yake anaondoka. Akawa ameondoka hiyo usiku. Kaka yake asubuhi kaamka kanipeleka hospitali nikatumia dawa. Sasa natumia dawa ni sawa na bure kwa sababu yale maji naendelea kuyatumia. Tumetumia dawa, nikarudi nyumbani. Siku moja akarudi usiku, nikamuuliza ulikuwa wapi? Akaniuliza kwani unakuwa wewe unaniuliza kama nani? Nikamwambia hivi, nakuuliza wewe kwa sababu wewe ni mume wangu na tumefunga ndoa kihalali. Akasema nilikuwa kwenye misele zangu. Nikamwambia ungenijibu hivyo ingekuwa afadhali, kwa nini nimechelewa kurudi kama misele yenyewe ukiliwa huko na wanyama huko porini. Haya, wewe ni mwanaume huwezi kukabiliana na kila kitu. Oh, wewe unanijaji hivyo vipi? Kwani vipi sijui nini? Nikamwambia mimi siko kiukorofi, ila nilikuwa nakuuliza tu hivyo. Si unajua tena mwanaume hataki akajajua sana. Huyo akanichukua akanipiga. Nikasema babangwe kwetu sijaua. Kwetu sijaua. Inafikia stadi mimi naenda nyumbani, ile ananipeleka hospitali, mgongoni nina vidonda. Ananipiga mpaka ananichubua. Ndio mtu anapeleka hospitali maisha. Haya. Kanipiga siku yenyewe nikamwambia hivi, alikuwa kule kuna nyumba za majani vile vijijini. Anawezeka nyumba. Nikamwambia hivi, acha kuwezeka hiyo nyumba. Kuna si ni nani? Ni ndugu yake alikuwa anamuita baba yake. Unaitwa na babako kule. Kaenda karudi, si babake kaenda kumwambia nini? Wewe yeye na kakake lao mmoja. Karudi kule, kafika, wewe ulikuwa umeenda huko, umeenda kuchuma mboga, si nini, maneno kama tu. Nikamwambia hivi, tangia nimekuja hapa kwako, Tangia yani naongea hapa ile halali. Tangia amenioa hajai kununulia sabuni, hajai kununulia mafuta. Yaani yeye anaviona tu vinakuja. Nikienda kwetu mimi ndo kwenda kuomba msaada, naenda kumkuta mamangu, mama naomba hela mafuta mama, mimi sina sabuni. Hata ule upande wa nguo ilifikia stage anachukua hadi kanga zangu anaenda kuhonga wanawake wengine nje. Siku yenyewe nikamwambia hivi, nimekuvumilia, nimechoka. Mimi kwetu sijaua. Japokuwa nilikuwa nikienda nyumbani nafika nakutana na kina kaka, si unajua kina kaka na wenyewe wanataka weke mbavu zile. Akifika pale anajifanya yeye nini? Oh, wewe unarudi hapa si nini? Nikaambia hivi mimi kwetu sijaoa. Nikabeba vitu vyangu saa 7 mchana. Nikaondoka paka nyumbani. Nikaenda nikamkuta kaka, nilipomkuta kaka akananiambia mbona umerudi? Nikamwambia kakaangu, sasa mimi nimerudi, kurudi kwa yule mwanaume sirudi tena. Mimi nimezaliwa hapa, sijazaliwa kule. Kwa hiyo mimi kurudi kule sirudi tena. Si nini? Kina kaka unavyojua wanaanza kufoka wenyewe, wanafoka. Nikasema hivi, nyinyi fokeni mnavyojua nyinyi. Ila mimi sirudi. Mkitaka mnirudishe kule, sawa, ni mume wangu hajanigea talaka paka hivi leo. Mimi nikirudi kule, rudisheni kiwiliwili kikazikwe, kichwa changu kibakisheni nyumbani kwetu, ndio nilichowaambia hicho. Tumekaa pale kwa kaka miezi 4. Sasa unajua ukiwa nyumbani unaanza kupendeza ile. Unakula fresh. Kaja.
Yeye tena huyo mmeo
Kaja yeye mwenyewe. Oh, nimemfuata mke wangu. Wakavutana na kaka mtu na shemeji yake chemba kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni wanaongea. Wameongea, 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 sijui wameshindana wenyewe nini. Kamwambia we nenda njoo siku fulani. Yule mkaka kaondoka. Ile siku kaja. Kwa hiyo mimi nimemfuata mke wangu, shemeji uliniambia nije siku kama leo. Kani mama kaja, tumeongea, ilivyoondoka kaka kaja kaniambia mume wako kakufuata. Si unajua ile kina kaka wanaongea tu juu juu. Mume wako kaja kukufuata hivyo, kwa wapo jiandae uende kwako. Nikamwambia hivi, mimi siondoke, labda sijawaelezea tu kilichonikuta kule. Kabeba kanga, sketi, paka chupi, kaenda kuhonga zile bikini zangu, nguo za ndani kaenda kuhonga. Sasa mimi akitaka nirudi kule, arudishe vitu vyangu vyote alivyobeba kwenda kumuonga yule mwanamke. Sio kwamba yule mwanamke nilikuwa simjui, namjua hivi. Nikamwambia mimi sirudi kule mpaka vitu vangu virudi. Mwenyewe kaka kasema wewe usianze kuniambia sijui nini. Kaanza kufoka. Mimi nikakaa kimya. Jioni hiyo imefika, kafika yule mkaka. Kaja, nimejia mke wangu, wifi yangu alikuwa anapika. Kapika pale, kaivisha chakula. Kaka kaniambia je, nenda kafungasha vitu vyako uondoke, mwende. Nikamwambia haya, asante. Nikaingia ndani mimi. Kilichonisaidia babangu ni ule wali wa maharage mpaka leo na ushukuru. Mpaka sasa ningekuwa nateseka kule. Ni ndani nilikuwa na 20,000. Nilichofika nikachukua sketi, nikavaa na sketi nyingine, nikachukua kitenge nikajifunga, nikavaa na viblauzi viwili. Na hela yangu iko wapi? Huyo kijiji cha kwanza nikaondoka nikaenda kulala kwa dadangu mdogo. Nilivyoenda kulala huko nikaondoka kijiji cha pili ambapo ni mjini kidogo. Nikaenda nikakaa kule. Sasa huku nyuma kilichoendelea sijajua. Nimekaa huko siku mbili tatu hizo ndo kaka kaja kanifuata. Wewe hivi wako kunizalilisha mimi sijui nini, anafoka. Nikasema haya, akachukua fimbo mwenyewe kanichapa fimbo mbili tatu yakaisha. Tangia hapo sikuonana naye mpaka nikaja nikapata mwanaume mwingine Huko huko kijijini kwetu.
huko huko.
Mimi wanaume wangu wote ni misala kwa kweli.
Tufafanue na huyo mwanaume mwingine wa pili alikuwa na tabia zipi ambazo zikakufanya mkaachana tena?
Huyo mwanaume wa pili tumekutana naye baada ya kuachana na yule, nikaondoka nikaenda kwa mamangu mdogo Katavi. Nimeenda kule nimekaa, nikarudi. Nilivyorudi ndio nikaja nikakutana na yule mwanaume mwingine. Sasa huyo hapo mimi sitaki tena, akawa ameshaacha na kunifuatilia. Nikawa sijaonana naye kitambo. Kwa hiyo nilivyokuwa na mahusiano na yule mwanaume mwingine, tumekaa, tumeishi. Sasa kumjua tabia mwanaume kirahisi haiwezekani. Kwa hiyo mpaka ukae naye muda mrefu.
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Sasa yule pale nimekaa naye, tumeishi vizuri tu kimahusiano, tumekuwa wapenzi muda mrefu. Hatimaye akanipa ujauzito. Kanipa ujauzito, sikujua kama ni mjamzito, nikaondoka nikaja huku Dar es Salaam mara ya kwanza. Nimekuja kufanya kazi za ndani. Yule mama nimekaa mwezi mmoja, nikaanza kuumwa. Si unajua hali ya ujauzito lazima uumwe umwe. Nikawa naumwa. Basi yule mama akanipeleka hospitali. Alivyonipeleka hospitali nikaenda, nikafika nikapima. Nilivyopima ile hospitali nikaambiwa mjamzito. Nilivyoambiwa mjamzito, nilikuwa na uwezo wa kumficha yule mama ambaye alinipeleka, kwa sababu nilienda kupima mimi mwenyewe peke yangu. Mimi kama mimi. Nikasema niende, mwenye mimba si yupo. Nikamwambia mama, kwa kweli mimi hapa nimekuta nini? Ni mjamzito. Akaniambia basi wewe nenda nyumbani. Yule mama kwa kweli mpaka leo nampenda binafsi yangu. Na hata ingetokea sasa, yani uwezo kukaa naye nilikuwa naweza. Kanigea nauli. Nimekaa mwezi mmoja, kanitumia nauli ya kutoka kule kwetu, kutoka Tabora mpaka hapa Dar es Salaam kwa basi 45,000. Kanitumia hela ya kula, hela ya nauli, kanileta mpaka hapa. Nimekaa kwake mwezi mmoja. Kanipa hela yangu ya mshahara, kanipa weka. Kanigea hela nauli na hela ya kula na nguo baadhi. Kaniambia nenda kalee kwanza, ukishajifungua basi kama itawezekana utarudi. Yule mkaka sasa nikamwambia kwanza kabla ya kuondoka kule, nikamwambia hivi, baba, mimi nimekutwa mjamzito, kwa hiyo hela nauli mimi huku nimekuja kufanya kazi za ndani, sijaja kwa ndugu yoyote. Ingekuwa kwa ndugu yangu ningekaa ko hela nauli. Oh, hela nauli takutumia hela nauli sijui hivi na hivi. Nikampigia kakaangu nikamwambia hivi, kaka, mwambie shemeji yako, kwa sababu yule pale kwa yale magari, gari la kutoka Tabora mpaka pale kijijini kwetu ndo konda mule. Basi akamwambia, alipomwambia akampigia simu, kwa umemwambia kaka yako aje anitukane mimi kisa nauli. Sasa kamwambia kaka yako huyo huyo ndo akutumie nauli. Nikasema sawa sawa. Yule mama kanikatia tiketi, nikaenda mpaka Tabora. Nilivyoenda mpaka Tabora nikafika, nimekaa sijaonana naye, nimekaa mwenyewe. Ikafika wakati wa kulima mwezi wa 11, maana ujauzito nimebeba mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11, sijui si wa 10 ule. Kama vile mwezi wa 10. Ndo mama kaenda shamba kaniacha nyumbani. Kulima siwezi, ni mjamzito siwezi kushika jembe. Kaenda shamba mwenyewe, karudi. Kaniambia sasa mwanangu, mimi kazi ya kutembea kila siku mimi siwezi. Kwa wewe kaa hapa nyumbani. Akaniachia hela, nikanunua kila kitu ndani, nikanunua mafuta, nikanunua, nikasaga unga, mahindi ya kuchota ndani, nikanunua mboga, hela ya nyanya, ndio hivyo. Nimekaa ujauzito kafikisha miezi mitatu. Miezi mitatu yule mbaba kaja. Nikamuuliza ulikuwa wapi siku zote hizo tangia nimekuja? Nilikuwa nipo nyumbani, mtu wa Wanyakyusa. Si mtu wa wapi? Mbeya. Nikamwambia hivi, mimi ni mjamzito. Kwa hiyo unaniambia mimi ili nikusaidiaje? Kwani hiyo mimba nimebeba mimi, umebeba wewe? Nikamwambia hivi, ndo majibu ya kujibu hayo, namjibu mtu.
Kipindi anakujibu, ulikuwa huko pale nyumbani kwa mama yako na mama yupo au mlikuwa nyinyi wawili tu?
Mama alikuwa hayupo. Alikuwa hayupo. Alivyokuwa mama hayupo, yeye ndo akawa amekuja. Si anajua akikutana na bi mkubwa atakutana na zile oya oya nyingi. Basi akawa nimemwambia, ndo akawa amenijibu hivyo. Nikamwambia hivi, kwa nini unaniambia hivyo? Kwani tulipokuwa tunafanya mapenzi ulikuwa unafanya na mtu ambaye hawezi kunasa mimba au ulikuwa unafikiria nini? Oh, kwa Kwani kwa nini usingesema tukatumia kinga bado mapema? Nikamwambia hivi, la tulikula wote kitandani sita kwa sita babangu. Kwa kweli mimi kama mimi sina gele kumgasigasi mtu kumbana, sijui sinaga hiyo. Nikamwambia hivi, umekataa, la tulikula wote kitandani kwenye sita kwa sita babangu, na ulisi sijui unalala na mgumba ambaye hawezi kuzaa. Mimi ni mwanamke nilio kamili, nina uwezo wa kuzaa. Sasa kama umekataa hii mimba, sawa, nashukuru. Nilimwambia nilimkata tu mimi makavu. Unajua sipendi kumlazimisha mtu, siwezi. Siwezi kwa kweli. Nikamwambiaje? Wewe kama umekataa ujauzito, sawa, nitalea, nitazaa. Ila utakapojifikiria ukajua kabisa kweli huyu mwanamke ana ujauzito wangu, fresh. Ah, bana si nini, kaanza kubwata hapo mwenyewe, kaondoka kwa miasila. Kaenda huko kakaa kama wiki mbili hivi, karudi huyo. Karibu, sinaga nongwa. Karibu, asante. Unajua nimekaa nimejifikiria yale maneno ulioniambia kweli imeonekana ni kweli, mimi inaweza kawa ni mjamzito kweli na mimba ni ya kwangu. Haya haya, nimekaa jinsi miezi inavyozidi kwenda, na yeye anaenda anabadilika. Alikuwa anatoa hela ya sabuni kaacha, alikuwa anatoa hela ya mafuta kaacha. Nikasema basi. Nimekaa mimba miezi 6, nikaondoka nikaenda kwa mama. Nimembebea zangu samaki, mafuta, chumvi, nampelekea mamangu shamba kwa sababu ana muda mwingi alikuwa hayupo na alikuwa hajaja. Nikawa nimempelekea hivyo vitu. Hamadi Mungu si asoma, nikakutana na yule mkaka ambaye alinifanyia unyambi si mara ya kwanza, nikakutana naye. Yaani huwezi amini hata salamu sikumsalimia. Ananiuliza mambo, nikaambia kwa Yesu. Kwa mkibeba mimba wengine ndio hata kutusalimia mwezi. Nikaambia nikaushie kama unavyoniona. Kapita. Yaani wewe kajeuli tu nitakuja nikuzibue. Nikamwambia wewe baba wewe. Unanijua unanisikia? Subutu. Na jeuli sasa hiyo na mimba, nikamsoga nikamwambia subutu. Nikamwambiaje wewe jaribu.